Kama mtakumbuka, tarehe 11 juzi tu alikuja katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi katika kukagua miradi ya mkakati ikiwemo mradi huu wa soko la Tandale ambalo linajengwa kwa thamani ya bilioni 8.7, na kwa ratiba mradi huu ulianza tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2019 na ulipaswa kuisha tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa hiyo mradi huu uko nyuma kwa utekelezaji karibia mwaka mmoja, na kikao hiki kimekwenda kujadili changamoto zinazokabili mradi huu, lakini kubwa ambacho kimekwamisha kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni ucheleweshaji wa malipo ya fedha. Kila certificate inapokuwa raised basi fedha zinachelewa. Tumeangalia takwimu miezi mitatu, miezi minne. Kwa hiyo hilo lilimfanya mkandarasi afike mahali ashindwe kufanya kazi, lakini pia na yeye kisheria kuwa na madai ya kisheria kwa mujibu wa kukwamishwa utekelezaji wa mradi. Sasa tumekuwa na kikao kirefu ambacho kilikuwa kinatuondoa katika pale tulipokwama, kwa sababu lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha miradi hii ambayo inakwenda kuwagusa wananchi inatekelezwa kwa wakati. Na kwa hiyo leo hapa mimi nilikuwepo katika kutimiza agizo la Mheshimiwa Rais kwamba mradi huu nao ukamilike.